Wabarakatuh. Na kwa kweli kwanza nizitoe shukrani za dhati kwa ndugu zangu wa Kinama, maana walinitumia neno zito wakati waliposikia matangazo. Sheikh, hawa ndugu zangu wa Kinama waliposikia matangazo, ilikuja audio speech inasema, Sheikh, unajua kama kwenu ni Kinama? Unajua hivyo kama kwetu ni hapa hapa Kinama. Sasa inakuwaje shekhe apite wima Kinama? Nikasema msijali, kama mimi ni Mnyakinama shekhe takbir. Sasa nitashindwa, nitakuwa mchoyo nikifanya makaribisho mimi. Nataka Kishki wa Burundi afanye makaribisho kwa kumkaribisha Kishki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nadhani kwa furaha nilionayo siwezi kuzungumza mengi. Nadhani sisi wakazi wa Kinama tulimsubiri shekhe kwa hamu na hamu. Walillahi alhamdu, amekuwa baina yetu. Shekhe, sisi ndo watu wa Kinama, na mara nyingi shekhe huwa anapenda kusema Kinama wama adraka ma Kinama. Sasa tunamkaribisha kwa haya yafuatayo. Tunasema shekhe, ahlan wa sahlan bidhuyufi alkirami fi rihabi masjidina, nurahibukum jamia, qudumukum adkhala sururu fi qulubina. Tunamkaribisha tena na tena na zaidi ya tena, tunamwambia ajisikie kuwa huru. Nilikuwa naye asubuhi, akawa amesema hivi, watu wa Kinama musitegemei kuwa amekuja na mapya, isipokuwa amekuja na kitabu na sunna. Na kwa kuwa na yeye ni mtu wa kitabu na sunna, basi tutegemee kupata fawaida nyingi kutoka kwake zinazotokamana na kitabu na sunna. Hivyo kaeni mkao wa kula ili muweze kumwazima shekhe masikio ya nyoyo na masikio ya mwili, ili tusikie yale ambayo aliyotuandalia. Tunasema falyatafaddal mashkuran muazzazan wa mukarrara.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in, amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu wa Masjid An-Nabawi wa hapa Kinama. Kinama wa ma adraka ma Kinama. Kinama msikiti umeujaza akina baba na akina mama, Masha Allah. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Kama nilivyotangulia kusema kupitia katika Al-Huda TV asubuhi ya leo, wakati nilikuwa nina interview, sina mapya kwa sababu Qur'ani ni ile ile na Sunna ni ile ile. Nitakuja kuwakumbusha kile ambacho Allah Jalla fi ulah ataniwafikisha, atanijalia kuweza kuwafikishia. Lakini siku zote ni darsa zilizojengwa kwa misingi imara kabisa, misingi ya Qur'ani na Sunna. Na al-Imamu Shafi'i rahimahullah anasema al-ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wama siwa dhalika fawasawisu shaitani. Ilmu, unapotaka kuwapa watu ilmu, waambie Allah kasema katika sura fulani, waambie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema katika hadithi fulani, waambie sahaba fulani kasema. Hii ndio ilmu. Hivyo basi mada yetu ya leo, saaishu ma'akum bihadithin wahidin min ahadithi rasulillah. Tutaishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 1987. Ameipokea al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake kwa nambari 1987, hadithi ya Abi Dharr Al-Ghafari radhiyallahu anhu. Hii ndio hadithi ambayo tutaishi nayo. An Abi Dharr Al-Ghafari, wengine wanasema Al-Ghifari, radiyallahu anhu wa an jami'i sahabati rasulillah annahu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala. Msimulizi wa hadithi yetu ni sahaba mkubwa kabisa anayeitwa Abu Dharr Al-Ghafari. Anatueleza nyasia tatu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyasia manake jamu ya wasia, wasia za tatu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba Abu Dharr Al-Ghafari, jina lake kamili anaitwa Jundub ibn Junada. Anaitwa nani? Jundub ibn Junada. Kunya yake, nickname yake anaitwa Abu Dharr Al-Ghafari. Kabla ya kusilimu kwake alikuwa miongoni mwa makafiri na alikuwa ana mungu wake wa sanamu ndani kwake. Kitu gani kilichompelekea akaweza kusilimu? Ni mnyama anayejulikana kwa jina la bweha. Mnamjua bweha? Siku moja Abu Dharr Al-Ghafari radhiyallahu anhu alimwacha mungu wake wa sanamu alipokuwa katika zama za ujahiliya, akamwacha ndani. Tahamaki, anarudi anakutana na bweha wawili wamekwenda kumkojolea mungu wake sanamu. Akatoa mashairi yaliyokwenda zaidi ya shule, akasema: Rabbun yabulu thalabani birasihi laqad dhalla man balat alayhi tha'alibu falau kana rabban kana yahmi nafsahu fala khayra fi rabbin naathu almatalibu bari'tu min al-asnami fi al-ardi kulliha wa amantu billahi alwahidi. Mmesikia maneno haya? Alipoingia akamkuta bweha wamemkojolea Mungu wake, akasema rabbun yabulu thalabani birasihi, Mungu wangu, Mungu anakojolewa na bweha wawili kichwani. Laqad dhalla man balat alayhi thaalibu, hakika na bila ya shaka amekwisha dhalilika yule aliyekojolewa kichwani na bweha wawili. Falau kana rabban kana yamna'u nafsahu, falau kana rabban kana yahmi nafsahu, lau angelikuwa ni Mungu kweli huyu sanamu angeitetea nafsi yake bweha wasimkojolee. Akasema fala khaira fi rabbin naathu almatalibu, hakuna kheri kwa Mungu ambaye hata uwezo wa kusaidia hana na kujisaidia yeye mwenyewe. Ndipo alipoanza kutamka shahada na akatamka wazi na akasema bari'tu minal asnami fil ardi kulliha, kuanzia leo niko mbali kabisa na masanamu wote ardhi nzima. Wa amantu billahi alghalibi, na namuamini kuanzia leo Allah ambaye ni mshindi siku zote, yeye anashinda na hashindwi. Amesilimu huyo bwana na akawa ni miongoni mwa masahaba wakubwa kabisa. Sikilizeni sasa wasia au sikilizeni hadithi aliyoipokea sahaba Abu Dharr al-Ghifari. Anasema Abu Dharr anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah popote pale utakapokuwepo. Mwogope Allah popote pale utakapokuwepo. Hilo la kwanza. La pili akasema wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fuatisha ovu jema, kwani jema lina tabia ya kufuta ovu. La tatu akasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia iliyo njema. Na hii ndiyo muhadhara wetu wa leo, tutadonyoa donyoa kutokana na ufinyu wa muda ya baina al-maghrib wal isha. Na Warabu wanasema ma baina al-maghribi wal isha yaf'alu Allahu ma yasha. Hadithi hii ni hadithi tukufu sana, ni hadithi ambayo inahitaji mazingatio ya hali ya juu, ni mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuagiza, anatuelekeza, anatufundisha, anatuambia ittaqillaha haithuma kunt, mche Allah popote pale ulipo. Hii maana yake unapaswa Kujua na kuamini ya kuwa Allah yuko pamoja nawe kila pahala. Katika aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa na vitabu vya tauhid ambavyo alhamdulillah kiasi nilichojaliwa katika vitabu nilivyosoma, Al-Aqida At-Tahawiyya cha al-Imam Abi Ja'far At-Tahawi na Al-Aqida Al-Wasitiyya cha al-Imam Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Taymiyyah cha al-Imam, na Usulu ad-Din na Usulu Thalatha na zile masail al-thalatha na al-arba'a, al-Aqida as-Sahiha bilkitabi was-sunna cha al-Imam Muhammad Jamil Zainu, Fathul Majid na sharhi yake kitabu Taysirul Aziz al-Hamid bi sharhi kitabi at-Tauhid, na vitabu mbalimbali vya tauhid. Allah yuko pamoja nasi muda wote. Lakini yuko pamoja nasi kivipi? Katika zile firaq, makundi mbalimbali ambayo haki bila ya shaka haiko pamoja nayo, wako wanaosema kwamba Allah yuko pamoja nasi kwa dhati yake, kitu ambacho si kweli. Allah yuko pamoja nasi au hayuko pamoja nasi? Waislamu, Allah tuko naye hatuko naye? Halillahu maana, je, Allah yuko pamoja na sisi? Jawabu nini? Allahu maana. Tayib, kaifa maana? Allah yuko pamoja na sisi kwa kivipi? Allah yuko pamoja na sisi kwa ilmu yake, na adilla ziko chungu nzima katika Qur'ani na Sunna, na Qur'ani haijaacha kitu. Ma farratna fil kitabi min shay, hatujapatapo kuacha chochote katika kitabu hichi. Hebu angalia Allah yuko pamoja nasi kivipi? Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Musa na Harun, aliwaambia nini? Qala la takhafa innani ma'akuma, akawaambia msiogope, msimwogope Firaun na jeshi lake. Innani ma'akuma, hakika yangu mimi Allah niko pamoja nanyi. Kisha mwenyewe Allah akafafanua akasema yuko pamoja nao kivipi? Akasema asma'u wa ara, ninasikia na ninaona. Idhan Allahu ma'ana fi kulli lahzatin wa hin bi'ilmihi yasma'una wa yarana, alaysa kadhalika ya jamaa? Allah aniko pamoja nasi muda wote kwa ilmu yake, anatusikia, anatuona, hakuna linalompita. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna linalojificha kwake, liwe ardhini au liwe mbinguni. Katika sura Taha anasemaje? Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Wa in tajhar bil qawli, na ukisema udhihirishe kauli yako, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, hakika ya Allah anajua siri na yale uliyoyaficha anajua, na ya ndani kabisa anayajua. Idhan Ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah popote pale ulipo, kwa sababu lianna Allaha ma'aka haithuma kunta, Allah yuko pamoja nawe popote pale utakapokuwepo. Yuko pamoja nawe kwa ilmu yake, anakusikia na anakuona, na hakuna lolote ambalo linampita. Tuko pamoja? Fama hiya taqwa, kwani attaqwa maana yake nini? Kuna taarifu nyingi sana za attaqwa. Miongoni mwa taarifu hizo, alla yaraka Allahu fima nahaka wa an yaraka fima amarak. Alla yaraka Allahu amma nahaka wa an yaraka fima amarak. Kiufupi kabisa katika taarifati mbalimbali za neno la attaqwa za wanawachuoni wa Kiislamu ni Allah siku zote akuone katika mazingira ambayo yanampendeza pale alipokuamrisha, huo ndo ucha Mungu, na asikuone pahala alipokukataza. Attaqwa maana yake ni kuhofia adhabu za Allah jalla fi ulah. Kuna watu ni wacha Mungu pale wanapokuwa katika maeneo yao, wakishatoka nje ya nchi zao ucha Mungu wanauvua. Ni wanawake wangapi wa Kiislamu wanajitanda vizuri wakiwa makwao, akishakwea pipa, unajua maana kukwea pipa? Akishapanda ndege ki Dar es Salaam, jiji la gharama, tunasema kukwea pipa. Si unajua watu wa Dar es Salaam tuna tabu. Akishapanda ndege anavua hijabu yote. Kwa nini anaenda Ufaransa? Kwa nini anaenda Dubai? Kwa nini anaenda Istanbul Uturuki? Kwani huko Allah hayuko? Hayuko? Sasa sikiliza Allah anasemaje ndani ya Qur'ani tukufu. Katika suratul Alaq anasemaje? Anasema alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi hajui ya kuwa Allah anaona? Nenda katika suratul Balad, ayahsabu an lam yarahu ahad, hivi anadhani hakuna anayemwona? Mbele ya watu usijitie mcha Mungu, ukishabaki peke yako unakuwa shetani. La wallah, mche Allah popote pale utakapokuwa. Na Qur'ani tukufu imetuhimiza kumcha Allah, na Qur'ani tukufu imemhimiza hadi Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
imemhimiza amche Allah jalla fi ulah. Qur'ani ina sura ngapi? 114. Katika sura 114, sura ya 33, Suratul Ahzab, Allah anamwambia Mtume Muhammad, ya ayuha nabi, ya ayuha nabi ittaqillah wala tuti'il kafirin wal munafiqin. Ya ayuha nabiyu, ewe Nabii Muhammad, ittaqillah, mche Allah, muogope Allah. Hivi Mtume Muhammad alikuwa hamuogopi Allah? Na kuulizeni, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hamuogopi Allah? Angalieni yeye anasemaje katika hadithi iliyothibiti, anasema ala inni akhshakum wa atqakum lillah. Tambueni, eleweni, fahamuni ya kuwa mimi Muhammad ninamwogopa Allah na kumcha zaidi Allah kuliko nyinyi nyote. Pamoja na hayo, Allah anamwambia ya ayuhan nabiyyu ittaqillah, ewe Nabii Muhammad, mche Allah. Leo ukimwambia Muislamu hata shekhe, bwana shekhe, ya shekhe ittaqillah, shekhe anakasirika. Kwani umeniona mimi nafanya maovu? Kwani hatupaswi kuambiana tumwogope Allah? Kwani Mtume Muhammad alikuwa anafanya maovu? Hakuna mtukufu kama yeye. Walidhalika Allah anamwambia ittaqillah, mche Allah. Ucha Mungu ndugu zangu, kwa kule kwetu tunasema ndo mpango mzima, ndo kila kitu. Ukifanikiwa kufikia daraja la ucha Mungu, mambo yako ni super. Hivi punde tumetokea katika ibada moja kubwa sana. Tumetoka Waislamu duniani kote kutekeleza nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Nguzo gani? Saumu Ramadhani, si ndio? Hebu angalieni kule kufunga kote mwezi mzima, lengo ni nini? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, imekwisha andikwa na kufaradhishwa juu yenu funga kama ilivyoandikwa na kufaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mufikie kilele cha ucha Mungu. Na Waislamu leo wakisikia leo topic yetu ucha Mungu, wasema mada gani? Siri yote ya mafanikio ni ucha Mungu. Mshairi anasema idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Ikiwa mwanadamu hayuko tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule anayemkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Allah ametoa wasia wa kumwogopa na kumcha katika Qur'an. Ukienda katika Suratu Nisa, katoa wasia kwa nyumati zote. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Hakika tumewapa wasia wale tuliowapa kitabu kabla yenu, na wasia huo tunakupeni nanyi pia. Wasia wenyewe unasemaje? Anittaqullah. Kiswahili tunasemaje? Mcheni na muogopeni Allah. Kila mtu akimwogopa Allah ni vigumu sana kufanya haramu, sababu Allah anakuona. Naam, nahnu muraqabun, sisi Allah anatufuatilia, Allah anatuona. Leo vijana wangapi akiwa na demu wake, demu mnajua, Kijana leo akiwa na demu wake, totos wake, anakuwa naye kwa siri, watu wasimuone. Uongo kweli? Hawezi kupita naye nyumbani kwao, watu watashangaa, fulani mbona yuko na mtu fulani. Kule kwa siri anakokuwa naye kwenye kiza na eneo la mbali, anawakimbia watu, lakini amesahau kwamba Allah anamuona. Wakasema wanawachuoni, usimfanye Allah ni mtazamaji hakir, dhalili, asiyekuwa maana, asiyekuwa na maana, anayekutazama wakati unafanya haramu. Umeelewa manake? Maana yake ikiwa mwanadamu mwenzako hutaki kufanya baya mbele yake, hutaki akuone, hata uko tayari usiku badilishe mavazi, ujifiche fiche kama mchawi, usijulikane kama wewe ni fulani, unapofanya mambo yako ya haram, kwa sababu tu unawakwepa wanadamu wenzako, unawaogopa wanadamu wenzako, lakini unapokuwa mbali na wale wanadamu wenzako, hauoni ya kuwa wale wote wanaokujua hawapo. Umekwisha kuwa mbali na wote wanaokujua, lakini mbona unamdharau Allah? Mbona unamdogesha Allah? Mbona unamkosea heshima Allah? Hujui anakuona. Ina maana ni poa tu kufanya mbele ya Allah, ina maana Allah umemdogesha. Na yule imamu wako wa msikiti, shekhe wako, jirani yako, baba yako, kaka yako, umempa hadhi kubwa asikuone, umemuogopa, lakini Allah humuogopi. Ucha Mungu. Tuko pamoja Waislamu? Walidhalik, nihame katika topic ya ucha Mungu kwa kukwambieni ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kigezo cha mtu ambaye Allah anampenda, Allah anapotutazama hatazami miili yetu. Hata uwe handsome boy, Allah hana shida na uhandsome wako. Uwe mzuri vipi, hana shida na uzuri wako. Uwe mnene, hana shida na unene wako. Uwe mwembamba, hana shida na uembamba wako. Uwe mrefu, hana shida na urefu wako. Uwe mfupi, hana shida na ufupi wako. Mwanawachuoni mmoja akasema, arrijalu la yuqasu bituli wala bilqusri wala binnuhfi wala bilurdi, jismu lbighali wa ahlamu lasafiri. Wanaume ukitaka kuwatafuta wanaume hawapimwi kwa urefu wala kwa ufupi wala kwa unene wala kwa uembamba. Wangapi wana miili mikubwa kama vile mnyama nyumbu, lakini akili zao ndogo kama ndege. Ni methali hiyo, ni shairi. Sasa msikilize Mtume anasemaje, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Allah hatazami miili yenu, wala ila naam, wala hatazami sura zenu, walakin yanzuru ila qulubikum. Allah anatazama, anaangalia nyoyo zenu, matendo yenu, amali zenu. Haangalii sura zenu nzuri, haangalii miili yenu. Kisha akasema taqwa hahuna, attaqwa hahuna, ucha Mungu uko humu, ucha Mungu uko humu, akiwa anaashiria kifuani mwake. Mshairi anasema alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakayfa takhafu alfaqra wallahu raziqa fakayfa takhafu alfaqra wallahu raziqu Faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-'asfuru shay'an ma'a an-nasri. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri idha janna 'alayka laylun hal ta'ishu ila al-fajri. Fakam min sahihin mata min ghayri 'illatin wa kam min saqimin 'asha hinan min ad-dahri wa kam min fata amsa wa asbaha dahika wa akfanuhu fil ghaibi tunsaju wa huwa la yadri. Faman 'asha alfan wa alfaini fala budda min yawmin an yasira ila al-qabri. Anasema alayka bitaqwa Allahi in kunta ghafila. E mwanadamu, shikamana na ucha Mungu na kumcha Allah hata kama umeghafilika na kupotea na hilo. Yatika bil arzaqi min haythu la tadri. Siri ya kupata riziki nyingi ni kushika ucha Mungu. Ukimcha Allah, Allah atakupa riziki pasina wewe kutegemea. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa. Vipi uogope ufakiri na umaskini ili hali mtoa riziki ni Allah? Faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri. Allah ndiye anayewapa riziki ndege pamoja na samaki baharini. Waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin, na anayedhani ya kuwa riziki huja kwa ujanja wa mtu, nguvu za mtu, ilmu ya mtu. Ma akala al-asfuru shay'an ma'a an-nasri, basi ndege mdogo mdogo asingeweza kula pamoja na yule ndege mkubwa. Walidhalika katika suratu Talaq zimekuja takriban aya zilizofuatana zinazoelezea mwenye kutaka riziki, mwenye kutaka mambo yake yawe mepesi. Hebu sikiliza wewe unayelalamika shida na taabu, maisha ni magumu, moja haikai, mbili haikai, pangu pakavu tia mchuzi. Ili maisha yako yabadilike, shika ucha Mungu. Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Allah, Allah humpa makhraj, maana yake humpa pa kutokea kutokana na dhiki zake. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah humpa riziki kutokana na pahala alipo ambapo hajapategemea. Akasema tena waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Allah, Allah humfanyia mambo yake kuwa mepesi. Akasema tena waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra, mwenye kumcha Allah, Allah humfutia maovu yake, madhambi yake yote, na humwandikia malipo makubwa kabisa. Kwa hiyo wasia wa kwanza, ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah popote pale utakapokuwa. Lakini jambo la pili, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, unapotereza ukafanya jambo la ovu, fanya haraka utende jambo jema. Tamhuha, kwani jema lina tabia ya kufuta maovu. Lakini leo wewe unakosea, alafu hukimbilii kufanya jema ili ufute kosa lako. Tunakosea, tukosei? Kuna mtu aliyokamilika? Bwana Mtume akusema kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ni nani? Mkosevu, mwenye kukosea, mkosaji. Wa khairul khata'ina At-tawwabun, na yule mkosaji bora ni yule anayetubia. Ukifanya ovu, fanya haraka jambo jema ili uweze kufuta ovu lako. Nakupeni mfano, vijana mabarobaro, vijana wakinama, mahandsome boy, mabachela, na inaonekana wako wengi msikiti huu, ndio maana wamecheka. Imetokea Iblis akakusomba, akakuchukua, akakuingiza kwenye dhambi, ukamdanganya danganya binti wa watu, ukampa pesa, ukampa franga. Ni franga eh? Maana hii franga inafanana na kifaranga cha kwetu. Unajua kifaranga kwetu ni mtoto wa kuku, tunamuita kifaranga. Kwa hiyo inakuwa inanichanganya kidogo. Kijana umetereza, umemtongoza binti, umempa franga 30,000 au 50. Na usishangae ukasema hakuna vijana mko tayari kutoa pesa chungu mzima kwenye mambo yenu yale. Na hakuna waongo kama nyinyi vijana. Mnapotaka kuharibu watoto wa watu, mnawaingiza kwenye 18 zenu. Zawadi, vocha, pesa kidogo hivi, unambembeleza, unampa binti mpaka anaona nimepata mchumba mzuri, kumbe si mchumba mzuri, mchumba mbaya, una mambo yako tu. Sasa nakuuliza, ni pesa ngapi ulizohonga kwa wanawake na pesa ngapi ulizotoa fi sabilillah? Umemhonga mwanamke umempa 10,000, njoo kesho utoe 10,000 msikitini, tamhuha, itafuta ile dhambi. Lakini msikitini tukianza kusema tupitishe kikapu hapa, tunaomba mchango, pesa ndogo kuliko zote bei gani hapa? Shilingi ngapi? Ile ndogo ndogo eh? Umejitahidi sana unatoa 50. Yaani Allah unampa ndogo alafu demu wako unampa nyingi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kutereza kupo. Unaweza kutereza, huwezi kutereza. Unatereza. Na Qur'ani imesema unaweza kutereza. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Waumini watu wa peponi wakitereza wakabugi step, wakafanya maovu au machafu, haraka wanamkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wanamuomba Allah msamaha. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Hawaendelei tena kumuasi Allah. Akisha bugi step anarudi kwa Allah, anaomba msamaha kwa Allah, akishatubia kwa Allah harudii tena. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na ufuatishe ovu kwa jema, kwani mema yana tabia ya kufuta maovu. Na hii inaungwa mkono na aya ya Qur'ani katika suratu Hud. Hebu msikize Allah anasemaje? Wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at, hakika ya mema huondoa nini? Maovu. Wakati mwingine ukichuma mabaya, maovu, madhambi, kuna namna nyingi ya kufuta madhambi yako, kuleta istighfar, kuswali rakaa mbili na kumwomba Allah tauba, na wakati mwingine ufanye jema. Ukifanya jema umefuta lile ovu.
Kwa jambo la pili, waatbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, fatisha ovu kwa jema litalifuta. Jambo la tatu, Bwana Mtume akasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema. Ishi na nani? Amesema ishi na Waislamu au na watu? Mkristo ni mtu si mtu? Myahudi mtu si mtu? Mpagani mtu si mtu? Mbaniani mtu si mtu? Angalia Bwana Mtume alivyokuwa ni mtu wa kimataifa, akasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema. Nilisema juzi, nilipita kwenye msikiti mmoja hapa barabarani, unaitwa msikiti wa Tauba Cibitoke, Masjid Tauhid. Niliwaambia Waislamu wa msikiti ule, nimewapa mfano na narejea kwenu. Sunna ngumu katika sunna zote ni zile akhlaqi na tabia njema za Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, kumwezi Mtume kwa kuweka ndevu, wengi mashallah tumejaliwa. Kumwezi Mtume kwa kutoburuza nguo zako, mashallah wengi tumejaliwa. Kumfata Mtume na kufata sunna mbalimbali, kufunga Jumatatu na Alhamis na mengi tu. Lakini njoo ngoma kwenye suala zima la tabia njema. Unaweza kumkuta mtu anajiita mtu wa sunna, na ni kweli ana sunna nyingi anazozifata, kwenye tabia 0 + 0 + 0, hana tabia njema. Sasa kama umeshindwa kuwa na tabia njema, akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, sunna hii ikikushinda, tukuiteje? Mtu wa sunna, mtu wa bid'a? Unajua wengi wetu tunadhani sunna ni kuweka ndevu na kukata kanzu basi. Mtu ile physical appearance yako akikuona najua huyu mtu wa sunna. Hizi ni sunna za dhahir, za dhahir zinazo za kuonekanika. Bado kuna sunna nzito kweli kweli ya tabia njema. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allah anasema, anatoa tazkia, anamwambia Mtume Muhammad, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad ni mwenye tabia njema. Mbona wengi wetu hatuna tabia njema? Mbona mtu leo akishika dini ndo kabisa anakuwa na tabia mbaya? Si wote, lakini baadhi. Akiwa hajashika dini, muhuni muhuni tu, yuko simple, mcheshi, anazungumza na watu, watu wanamsifia kijana mzuri. Akija kushika dini kabadilika. Chizi nini wewe? Kwani wakati gani unatakiwa una tabia njema? Baada ya kurudi kwa Allah au kabla? Wakati gani yapendeza sasa uwe na tabia njema na akhlaqi njema? Baada ya kurudi kwa Allah au wakati wa ujahilia? Baada ya kuwa mcha Mungu sasa kuwa na tabia njema. Tumefeli katika masala mazima ya tabia njema. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min aqrabikum ilayya, inna min ahabbikum wa aqrabikum ilayya manzilatan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni manzilan yawm alqiyama ahasinakum akhlaqa. Hakika yule ambaye ninampenda zaidi katika nyinyi Na atakayekuwa karibu na mimi jirani jirani huko peponi ni yule mwenye tabia njema. Vijana, Allah akisha kupeni hidayah, badilikeni, kweni na tabia njema mpaka wengine watamani kuingia kwenye dini, washike Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Lakini sio mtu akishakuona umebadilika, mashaallah, umekuwa mtu wa dini, unafata Qur'an, unafata sunna, kadri ya uwezo wako unabadilika, jeuri, husalimii watu, sura yako muda wote umekunja kunja sura, utadhani umekula fenesi au limau. Wakati Mtume anasema tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, ukismile, ukicheka, ukitabasamu, ukionana ndugu yako ni sadaka. Mtume alikuwa ana uso wa kusmile, uso wa kutabasamu, ana uso wa kazi kama mwanajeshi. Mtume alikuwa simple. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Allah umekuwa laini kwao. Mtume tabia zake zilikuwa ngumu au laini? Laini. Mbona tabia ngumu wewe? Hivi hamjawahi kusikia kijana akishashika dini tu anapita watu wasalimii? Hujawahi kusikia? Na sunna inasema mdogo amsalimie mkubwa, anaitembea kwa kipando au anatembea kwa miguu amsalimie yule aliyekaa, sio walio wachache wasalimie walio. Unapita watu wamekaa kijiweni, huwasalimii. Kwa nini unajiona wewe ni bora kuliko wahuni tu wanakaa kijiweni? Huenda wakawa bora mbele ya Allah kuliko wewe. Tabia njema. Innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Hakika ya umma na watu husifika kwa tabia njema. Tabia njema zikishafilisika zikatoweka, nasi tunahesabiwa tayari tumekwisha toweka hata kama tuko hai duniani. Zama tulizo nazo ni zama ambazo tunatakiwa tuonyeshe tabia njema. Nilipata kumsikia shekhe mmoja wa nje anaeleza, anasema kulikuwa na Mpakistan Muislamu anaishi katika jiji la London, Uingereza. Anapanda treni kila siku kwenda kazini, na akionekanika unamwona kabisa ni Muislamu vile anavovaa. Yule mtu wa kukata tiketi, mnamuita nani hapa kwenu? Unampa pesa na kupa tiketi. Konda, hata kwetu ni konda. Yule anayekupa zile tiketi unampa. Yule bwana anaitwa hiyo ngumu hiyo. Kifaransa convoyeur. Allahu akbar. Yule mtu ambaye anakata tiketi akataka kumpa mtihani aone Waislamu waaminifu sio waaminifu. Wakati anashuka akampa pesa nyingi sana. Sasa yule mtu ameshuka amekamata hela na tiketi akaweka mfukoni, hajui. Alipofika kazini anatazama, sema inatokea siku nyingine unampa mtu shilingi, unanunua kwake kitu anakuambia shilingi 100, unampa shilingi 200, alafu yeye anakurudi anakupa bidhaa na anakupa na shilingi 10,000. Haitokeage? Anajichanganya, si ndio hivyo? Yule bwana kajichanganya, lakini kafanya makusudi. Mpakistani akashika pesa nyingi akasema, hizi sio za kwangu, kwa kuwa nitapanda treni tena jioni wakati narudi nyumbani nitamrudishia pesa zake. Alipopanda tu jamaa anamtazama Muislamu, mwizi sio mwizi, ana tabia nzuri au ana tabia nzuri? Akamba, samahani, wakati nashuka sikuangalia umenipa pesa nyingi, Chenji yangu ni ndogo, hii yote sio ya kwangu. Mzungu ameshangaa. Mzungu anaabudu pesa, mnajua hilo? Mzungu anaabudu pesa. Mzungu ni mtu wa ajabu. Mzungu anaingia na mke wake hoteli kula, mwanamke anajilipia, mwanaume anajilipia. Ni mabakhili, mabolte nati, vyuma standard. Wakati leo sisi wa Afrika tunamchukua mke wako unaenda naye kula, nani analipa? Wake zetu mtuheshimu sisi wa Afrika. Mzungu anachojua nini? Kumfungulia mwanamke mlango tu. Mkiingia hoteli kila mmoja anajilipia mwenyewe. Akili hiyo, hata mke wako. Mzungu amechanganyikiwa, unarudisha pesa zote. Kwa nini unafanya? Akasema sio haki yangu, dini yangu haijaniagiza kula mali ambayo sio ya kwangu. Tabia njema sio tabia njema. Yule bwana akatafakari siku ya kwanza, ya pili, jamaa anapanda naye kwenye treni, akamwambia ndugu yangu, nataka niwe Muislamu kama wewe. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kitu gani kilichomsilimisha? Tabia. Haya, ungezipiga bao, angezipiga bao, akazichakachua, akasema Mungu kaniona, riziki mantasha. Si ndio mnavyosemaga? Eti riziki mantasha, riziki mantasha ndio nini? Yaani wabongo, yani Waswahili bwana tuna taabu sana sisi. Eti riziki mantasha. Mungu kaniona, akuone siku zote. Rudisha pesa za watu hizo. Katika Sahihu Muslim kuna kitu kinaitwa al-laqita. Muislamu ukiokota mali barabarani hupaswi kuitumia, tangaza mwaka mzima. Hadithi ya Mtume. Nyi mnaokota sema alhamdulillahi rabbil alamina. Tangaza, jamani, mtaani kuna mtu amedondosha pesa yake barabara fulani, anione mtu fulani. Akija ni kiasi gani, shilingi ngapi, shilingi kadhaa, ziko ngapi na ngapi, ziko nyekundu ngapi na nyingine ngapi, bana ni kweli za kwako. Mwaka mzima tangaza. Ndio tulipokuwa wadogo kule kwetu Tanzania, ukishaokota pesa ya mwenzako au chakula kadondosha chocolate au pesa skuli, tulikuwa tunasemaga cha kuokota sio cha kuiba, mwenye mali ndiyo mjinga. Tunajitetea eti cha kuokota sio cha kuiba, mwenye mali ndio mjinga. Kuna mwenye mali ambaye yuko tayari kutupa mali yake, si bahati mbaya imemdondoka tu. Tabia njema. Zama hizi mtu anaweza kusilimu kwa sababu ya tabia njema. Na kuna watu wangapi leo wanakimbia dini, wanasema kama dini ndio hii, mimi sitaki dini. Niliwahi kumsikia shekhe mmoja wa Kisaudia akisema kuna mzungu amekwenda Sudani kufanya kazi, akakaa na Wasudani kule Khartoum, akachanganyika nao, akaona Waislamu wa karibu sana. Mzungu ukimpa chakula, umepika mavyakula vingi, au twende hoteli unamnunulia, anashangaa. Wao ni mabakhili, wana maisha magumu, msiwaone waupe tu, pangu pakavu tia mchuzi. Anashangaa, hii nini? Waislamu wanamkirimu, wanaenda msikitini, anashangaa, anapewa chai karibu, hawambagui. Akasema nataka kuwa Muislamu. Akashangaa sasa mwezi wa Ramadhani, kasilimu ndani ya Ramadhani, takuwa Muislamu. Kwanza wakati wa adhana watu wanakunywa tende, maji, kahawa, juisi, wakimaliza wanaenda kuswali. Na mzungu asema vile tu peke yake ni chakula tosha. Nashangaa tumekula, umeenda kuswali, umerudi ndio vyakula vimewekwa hivi. Sema hii vipi? Asema ndio hii ilikuwa ni kama tuna test tu, ni mukaddima tu hii. Asema nataka kuwa Muislamu, nifanye vipi? Akamwambia ni shahada tu. Akatamka shahada. Wakamwambia sasa Kiislamu kesho lazima ufunge. Si tayari ushakuwa Muislamu? Si lazima ufuate sheria. Kesho lazima ufunge saumu kesho. Wenzetu wamezoea kufunga ile wanaita ile funga zao za kishikaji, sijui usishibe sana, si ndio hivyo eh?
Usile nyama, maji kidogo. Sasa akaambiwa bwana, hapa hakuna kula chochote kuanzia salatul fajri. Kaenda enda mpaka saa 5. Jamani, ni siwezi kuonja kidogo. Kaambia hii ya kwetu ni ndefu. Akavumilia siku hiyo bana, masha Allah, akaweza. Siku ya pili wakamwambia, nyinyi wazungu mnapata sunna, mnatairiwa. Unajua kutairiwa? Tanzania tunasema kupata kufanyiwa sunna. Mnafanyaga hivyo hivyo nanyi? Umefanyiwa sunna? Akasema sasa basi lazima katika Uislamu ufanyiwe sunna. Akasema mambo gani dini mbona hivi? Naingia siku ya pili nashindishwa na njaa. Siku ya tatu naambiwa nakatwa. Akasema jamani, naomba nibadilishe dini, narudi kwenye dini yangu. Wakamwambia ukirudi kwenye dini yako tunakukata shingo. Man badala dinahu faqtuluhu, anaibadilisha dini yake auawe. Akasema sijawahi kuona dini mbaya kama hii. Ukiingia unakatwa kichwa cha chini, ukitaka kutoka unakatwa kichwa cha juu. Ni nini ndugu zangu? Ni hikma, ni akhlaq. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa, simkumbuki sana, katika wale makufaru wa Kiquraish, Al-Hakam au Al-Hakim. Almuhimu ni kisa ambacho ni sahihi. Chief katika Makuraish akasema, ya Muhammad, nataka kuwa Muislam lakini na sharti moja. Hebu angalieni Mtume Muhammad, imamu wa tauhid, imamu wa aqida, imamu wa ikhlas, imam na mwalimu wa Qur'ani na Sunna. Akaambia leta sharti lako. Anamwambia bwana, mimi naona Waislamu kiswali, Sheikh samani kidogo nasogeza kiti. Waislamu kiswali hivi, mimi kusimama hivi, hii sina shida, nasimama. Hii sina shida. Ila hivi, ila kurukuu ile, mimi sitaki kurukuu. Mimi naomba niswali hivi hivi tu bila kurukuu. Wewe kijana wa sasa hivi wa jazba ungesemaje? Ungejibu nini? Sheikh wangu Sheikh Zubeir akikataa kile kusema ungesema, si ndio? Mtume akamwambia karibu kuwa Muislamu uswali bila kurukuu. Hikma si hikma? Akaswali, hakuswali swala nyingi, kaona aibu mwenyewe, kaanza kurukuu. Wewe ungemwambia vipi? Sisi hatukuhitaji bwana, kama unatupangia pangia huko huko za Uislamu, alhamdulillah, sisi tuko vizuri, tuko wengi, hatuna shida na mtu. Yako mengi ndugu zangu, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na tabia njema. Zama hizi tukishika ile sunna ya akhlaq peke yake, kuna watu watabadili dini kabla hatujawalingania, kabla hatujawalingania. Subhanallah. Mwezi uliopita nilisafiri kuelekea Umra, nimeondoka na group. Kuna wamama wa Tanzania, watu wazima. Unajua ukishafika pale airport kuna kibasi unapanda, alafu ile basi inakupeleka pale kwenye ndege. Mimi nikawa nimeketi kwenye kiti, wamesimama wamama, nikawapisha kamba kaeni hapa. Wakakaa. Kwanza wakakataa, wakaona mimi shehe, hawajanijua. Baadaye wakati basi inaenda, mmoja akamwambia, umjui huyu Sheikh Kishki, si unasemaga unampenda? Mama mtu mzima, bibi. Yule bibi akawa anaongea, ananitazama. Akashindwa kuniambia kitu. Tumesafiri, tumefikia hoteli moja Madina, akashindwa kuniambia. Tumerudi Makka, siku hiyo naingia hotelini nakutana nao, akanambia Sheikh, group wa mama miaka 60 70. Akasema wallahi nilikuwa nakufananisha kwa vile mimi nilivaa kofia. Unajua watu wengi wamenizoea kuvaa kilemba eh? Sasa ukinikuta siku navaa kofia unaweza kuona kama nimebadilika kidogo. Mama akafurahi sana. Hivi nisingempisha kukaa pale, angesema shehe mwenyewe huyu analingania watu Qur'an na Sunna.
Na Mtume anasema laisa minna man lam yarham man lam yuwaqqir kabirana, hayuko pamoja nami asiyemheshimu mkubwa wake. Mbona kashindwa kuniheshimu? Sunna gani anayo huyu Kishki? Sangesema na wala mimi sikumjua kama ananifuatilia, ananipenda kwa ajili ya Allah. Nikanoti kitu kusema Allahu Akbar. Yani mimi ningekomaa nikakaa tu, mimi ndo nimewahi bana. Maana yake akaja kunijua mimi ni nani, angeona mimi sina tabia njema. Kweli si kweli? Hata wewe ukipanda basi, awe hata Mkristo mtu mzima mpisha ambaye hapana, wewe mamangu, wewe babangu, kaa hapa. Ndio Uislamu. Tabia, sisi sasa hivi tunahitaji tabia, akhlaq. Nataka nimalizie, naona time zimeshakaribia, ni saa 1:30, saa 2:30 ndio salatul isha, bado dakika 2. Naomba nihitimishe na hadithi ya Bedui. Mshai kukisikia hadithi ya Bedui? A'rabiyun jaa ahad al-ayyam wabala fi zawiyatin min zawaya masjidi Rasulillah. Bedui amekuja msikitini kwa Bwana Mtume Muhammad, akawa ana shida na Mtume, amekaa msikitini, haja ndogo imemshika. Si tunajua haja ndogo? Akatafuta zawia, kona. Msikiti tuna kona hivi na hivi, zawia. Akamwaga habari zake msikitini. Masahaba walipoona anakojoa msikitini wamekuja juu, wamepanic. Huyu kashika fimbo, kashika hiki, wanataka kumpiga. Na Mtume yupo sallallahu alayhi wasallam. Akasema da'u la tazrimu, mwacheni msimkatishi. Tumwache aendelee kukojoa msikitini, msimkatishi. Masahaba lazima wamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaacha. Yule bwana akamaliza kukojoa. Sasa ile ni najis, sio najis? Na ile ni nyumba ya Allah, sio nyumba ya Allah? Tena msikiti wa pili kwa utukufu. Anasema atakayeswali katika msikiti wangu swala moja sawa na swala 1000 misikiti mingine kasoro msikiti wa Makka. Akawaita wale masahaba, akawaambia chukueni ndoo za maji mumwagilie mkojo wake. Jamani, ile kile kikawaida tu, nani alipaswa akasafishe mkojo ule? Si yeye ndo hana adabu. Mtume akamwambia chukueni nyinyi mkasafishe. Sema hey, kibongo bongo hiyo eh? Yaani katuzuia tumwache aendelee kujisaidia msikitini, kuja kuosha najisi yake anatuambia tuoshe sisi. Masahaba wanasafisha mkojo, akamwita hapa kibla, akampa mawaidha, akamweleza juu ya ubaya wa alichokifanya, akamwambia innal masajida lam tubna lihadha, misikiti haikujengwa kwa ajili ya hii, umefanya kosa kubwa. Innama lissalati wa dhikrillah wa qiraati alquran, hapa ni kwa ajili ya ibada, ni kwa ajili ya sala, kwa ajili ya kusoma Quran, kwa ajili ya dhikri ya Allah. Bedui alipogundua kwamba amefanya makosa, akaanza kulia, akaweka mkono wake mbinguni akasema, Allahumma Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ewe Allah, nirahamu, nihurumie mimi na Muhammadi tu, na usimrahamu mtu mwingine hapa, mimi na Muhammadi tu. Kwa nini? Hamna kama Muhammad, yupo kama Muhammad. Maana yake nini? Maana yake mimi sijui, mimi ni jahil, natakiwa nifundishwe. Ndo maana yake, anakusudia hivyo, alikuwa hajui. Ina maana amewakasirikia masahaba, kumbe nimefanya makosa, alafu dawa yangu ilikuwa munipige. Wanaokosea dawa yao nini? Kuwaelimisha, eh?
Mtume akacheka mpaka meno yake ya ndani yakaonekana. Akamwambia, ya hadha laqad hajjazta wasi'a. Pole pole, taratibu, rahma ya Allah ni pana bana, usifanye kwangu na kwako, na wao waombee rahma ya Allah. Ndugu zangu, maulama wanasema Mtume angewaacha wakampiga yule, angesimama, angebaki pale pale anaendelea kujisaidia, angefanyaje? Angetimua mbio, si ndio? Angefanyaje? Angekimbia, si ndivyo? Akishakimbia si anaeneza mkojo msikiti mzima? Si afadhali pale sehemu moja inajulikana? Jambo la pili, yule mtu tungempata tena, angejua haki, angepata hidayah, angepata ilmu, angeambiwa ubaya walichokifanya, angekasirika moja kwa moja. Waislamu wana roho mbaya, wanataka kunipiga, sio? Lakini Mtume akasema hapana, hapa lazima apewe dawa. Akampa dawa. Akhlaq, tabia njema. Bedui mmoja anakuja Mtume kwa kwenye mimbar, akamkuda Mtume. Kukuda unajua, akamshika. Kamba Muhammad, nimesikia kuna katika Baitul Mal kuna mali. Mali sio yako, ni ya Allah. Nataka mali, nataka zaka Muhammad. Utovu wa nidhamu sio utovu wa nidhamu. Adabu mbaya sio adabu mbaya. Mtume, maswahaba wanasema mpaka alama kwenye shingo yake imeonekana alivyomuumiza, kamuumiza Mtume. Mtume anasema pole pole, shida yako nini? Mali mpeni. Fungua Baitul Mal, akapewa, kabeba vyakula, anapakia kwenye mgongo kama punda. Anasema niongezeni. Mtume akasema ongeza ngano, ongeza sukari, ongeza samli, ongeza sijui asali. Kaondoka shekhe kama punda, kajaza mgongo, akasema hakuna kama Muhammad. Si ana njaa. Uonge mambo nini? Ndio shekhe sasa ndio umepata zaka hapa, unatakiwa ugawe. Kaja Muislamu anajazba, shekhe, shekhe, muogope Mungu, sina mchele, zakatul fitri umeletewa, una gunia nzima. Ungemwambia nini? Ungemwambia nini? Sisi si tunajiita watu wa sunna? Sisi tunajiita watu wa sunna, tungefanyaje? Tungemuiga Mtume? Sema basi ndugu yangu, pole pole, una shida kumbe? Ah, pole sana, usio na wasiwasi. Kikwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, la tatapapar inna Allaha la yuhibbul mutapapirina. Usiwe na papara, hakika ya Allah hapendi wenye papara. Sio aya, usije ukasema katuletea aya mpya. Ni maneno tu Dar es Salaam. Mwambie pole pole, yani mpaka mtu mzima unalia, unapiga kelele, unataka mchele. Pole pole ndugu yangu, utapata insha Allah, utapata. Kilo ngapi nikupe? Si ndio sunna? Sio alkalimatu tayyibatu sadaqa, maneno mazuri ni nini? Mbona sasa muwapi watu maneno mazuri? Qur'ani gani tunaifuata? Sunna gani tunaifuata sisi? Kwa hiyo sisi min nahia tuna sunna tulizoshika na min nahia kuna sunna zinazotushinda, hasa sunna za akhlaq, muamala, namna kutaamiliana na watu kuna tushinda wengi wetu. Kwa hiyo imamu ichukue, kaja na jaza batulia. Ni kweli hii hapo mchele mpe kidogo. Kasema mtu hapa hawakupi, yuko hapa aliyosema hawakupi? Mtoto kasema. Yuko wapi? Ya kina mama eh? Wapeni. Kuweni kama Mtume, kuweni na moyo mkubwa. Mtume alikuwa harejeshi kisasi, wanamkosea harejeshi. Thamama ibn Athal, nimalizie kisa cha mwisho imamu wangu. Thamamatu ibni Athal, moja katika majemedali makomando wapiganaji wa Kiquraish kule Makka. Wale vigogo wa Kiquraish walikaa kikao, man yakfina bi Muhammad, nani atatutosheleza kwa Muhammad? Muhammad amekuwa ni kero, nani yuko tayari kumshughulikia? Wakaahidi kwamba huko unakokwenda atakayekwenda kumua Muhammad tutampa zawadi kadha wa kadha wa kadha. Thamamatu ibn Athal akasema mimi naenda kumuua Muhammad, nacheni mimi, usa nawasumbua, mimi naenda kummaliza.
Katoka Makka mpaka Madina, anapanga kashika mkononi, ana hasira hata kuficha kwenye sehemu yake, hata kakamata panga linameremeta. Anaingia Madina, anakutana na imlaqul Islam wa faruqu hadhihi al-umma Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu. Umar akamwambia, Thamama, naona shari katika macho yako, haujaja na kheri na wewe si Muislamu, na umekuja Madina tu Rasulillah, Madina ya Mtume Muhammad, unataka nini wewe? Akamwambia, jitu liaktula Muhammada, nimekuja kumuua Muhammad. Umar asema, unakuja kumuua Muhammad na Umar yuko hai? Akamkamata pale pale na kumfunga na kamba. Vijana wa Dar es Salaam wanasema amemwaresti. Kamnyang'anya panga. Umar alikuwa na nguvu, kamnyang'anya panga, kamfunga mikono nyuma, kamleta katika msikiti wa Mtume Muhammad, akamfunga katika nguzo. Baada salati dhuhuri, Mtume karudi kwake, hana habari, amepata chakula akalala kailula. Alasri Mtume anaingia msikitini, anamwona Thamama kafiri kafungwa katika nguzo ya msikiti. Vipi tena? Anauliza. Akaambiwa kaja kukuua huyu, na kashika kabisa upanga mkononi. Umar anasubiri amri moja, kata shingo, akati aweze kukata shingo. Mtume kasema, hal ahdartum lahu ta'aman ya Umar, mgeni huyu tangia mmemkamata mpaka sasa chakula msosi mmempa? Majabu sio majabu. Watanzania tunasema adui wako mtakie njaa, si ndio hivyo? Lakini Mtume leo adui hamtakii njaa, anamtakia nini? Anamtakia shibe, anamtakia chakula. Umar akablow, kachanganyikiwa. Subhanallah, mimi nasubiri amri nikate shingo, unauliza tena kumpa chakula? Akasema hapana ya Rasulullah, hatujampa chakula. Akasema Bilali yuko wapi? Bilali njoo, nenda kwa wake zangu waambie Mtume amenituma chakula chake cha jioni. Kaletewa bakuli, ndani pana maziwa ya Mtume Muhammad. Mtume anasema mfungulieni, kafunguliwa. Mpeni maziwa, kunywa maziwa Thamama, maziwa yake Mtume kutoka nyumbani kwa Mtume. Akanywa. Akaambia Thamama, aslim, kuwa Muislamu. Alivyokuwa jeuri jamaa akasema, la ya Muhammad, siwezi kusilimu mimi Muhammad. Hata ungelikuwa mtu kidogo ana ile aibu na haya, kanifanyia ihsani mtu mzuri kumbe, si ndio? Kakomaa Sheikh. Sema hapana, siwezi kusilimu. Mtume akamwambia mara ya pili aslim, akasema la. Akamwambia mara ya tatu aslim, akasema la. Unatarajia baada ya kukataa angefanywa nini? Sasa bana Umar, maliza, si ndio? Akasema atliqu saraha, Umar mwacheni huru, wacha aondoke, rudi kwenu. Si atakutafuta tena, atatafuta timing akuue tena. Thamama kaondoka hatua kama 20, karudi tena. Umar akasema Rasulullah anarudi, wallahi namkata shingo. Akadhani kwamba anakuja kumuua tena Mtume. Thamama anafika kwa Mtume, machozi anamtoka, asema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kasilimu. Mtume anamuuliza, kwa nini ukusilimu mara ya kwanza na ya pili na ya tatu? Nakwambia aslim unakataa, silimu unakataa, kwa nini? Akasema ningesilimu wakati ule unaniambia nisilimu, Makuraish wenzangu wananijua mimi ni jemedari, komando, mwamba, ningeonekanika nimesilimu kwa sababu nishakamatwa, sina jinsi, sina namna, nimekuwa dhaifu, nimekubali kuwa Muislamu, ndio maana nimekataa. Uliponiacha huru, nataka Makuraishi wote wajue nimesilimu kwa imani yangu na khiari yangu, kwa sababu ya tabia zako njema. Akasilimu. Wasia wangu kwenu, tushikamane na mafundisho sahihi ya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hasa sunna ya tabia njema. Someni sira. Wengi ilmu ya sira hatuna, alafu tufanye kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ninawashukuru kwa dhati kabisa na ninafurahi sana kuona mwitikio ni mkubwa mpaka huku, mpaka huku, mpaka madirishani, mpaka milangoni. Masha Allah, tabarakallah. Hii ni meonyesha mahaba kwangu, na mimi najua siku nyingi Waislamu wa Burundi wananipenda sana, na ndio maana mihadhara yote nikija Burundi misikiti yote inafurika, na hii ni dalili ya kwamba wananipenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sijawahi kuja nikawalingania nikaongea habari ya fisi au sungura au inasemekana siku moja ilikuwa hivi, sijawahi. Hadisi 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 nini, si uongo si utamu kolea, sijawahi. Nakupa aya, nakupa hadithi ya Mtume, na ndiyo dini hiyo. Sawa si sawa? Nawashukuru kwa hilo, lakini kubwa nimelahidh mna jambo ambalo wengi sisi katika vijana hasa tunaofuata sunna hatuna. Kila ninapomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namswalia Mtume. Wallahi ni jambo jema sana. Kuna baadhi ya maeneo unaweza kwenda watu sijui sunna ya aina gani wanafundishwa, unamtaja Mtume wazi, wamekomaa shekh, wanakuangalia tu. Yaani mpaka unajiuliza wakisema sallallahu alaihi wasallam wanahisi ni bid'a, wanahisi labda ndo mnasoma maulidi. Sisi sio watu wa maulidi, na sisi tunaamini kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fardhi, ni fardhi si fardhi, ni wajib si wajib, ni lazima si lazima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu, agizo hilo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima. Na Mtume anasema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili kuliko wote ni yule ambaye natajwa jina langu mbele yake haniswalii. Na hapo ndo tuwaonyeshe wale watu wengine wasiokuwa watu wa sunna kwamba sisi tunampenda Mtume, na akitajwa Muhammad tunasema sallallahu alayhi wasallam. Hongereni kwa hilo, na wengine muige. Ukisikia jina la Mtume Muhammad mswalie Mtume Muhammad, na wala sio bid'a, kwa sababu Allah akasema sallu alayhi wasallimu taslima. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.
Ni kwamba tunakuombeni baada ya swala tunakupeni taarifa ya mihadhara ya shekhe ambayo iliyobaki ili tuweze kuwa pamoja naye. Tutakuwa pamoja naye insha Allah. Mnaniangusha watu wa Kinama nyumbani. Tutakuwa pamoja naye insha Allah.
Itakuwa ndani pale. Nenda. Wewe muliki, naomba tai.
Ni neema, nilikuwa naongea unaona. Neema Tanzania uone. Babu namuona ke? Shika kiatu ndio kuomba, shika kiatu. Amina shaka. Allah ilaha Muhammad. Hakuna lingine Kishki.
Amina. Nyinyi nyote Allah awafurahishe, awafungulie milango ya kheri.
Haya, usafiri salama. Amina ya Rabbi.
Inshallah.
Amina. Tunakuona tu kwenye TV. Leo tunakuona live.
Mashaallah. Mashaallah.
Mtuombee dua na sisi.
Inshallah kwa wale
Na mashehe wetu wa Burundi muombee dua jamani, watembee na maisha mazuri ya Rabbil Alamin.
inshallah.
Kwa maana sisi ndo tunaishi huku tunaona mashehe.
Inshallah Allah atawapa maisha mazuri mashehe wetu.
Tunafurahi sana.
Mashaallah.
Mimi mtoto wangu ndo aliniambia. Namwambia lazima tukamwone Sheikh. Mungu akupe maisha marefu.
Nikizaa mtoto mmoja na mtwanga Kishki. Hakuna mtazao mwingine Dar es Salaam. Kishki tu. Na hivi nenda Dar es Salaam wa juu yako mimi msikiti wako mimi naenda hivi. Kesho naenda msikiti. Natoka South Africa na kwa hapo mimi.
Allahu Akbar.
Tetema mimi nakwambia baba.
Allahu Akbar. Inshallah.
Mungu akupe maisha marefu.
Amina.
Akukinge na wenye kukuhusu.
Amina ya Rabbal alamin.
Na mtuombee dua jamani, na mashehe wetu wana maisha mazuri.
Inshallah. Mungu atawafungulia nyote.
Amina ya Rabbi. Tunashukuru sana. Karibu tena. Tena kwetu Burundi. Sisi ni wakazi wa Kinama sisi. Natoka zama za huko. Tunashukuru kabisa.
Bwana Kishki.
Kumleta Kishki Kinama hautanisemesha. Hivi utanisemesha.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.